Mkaango mmeusikia ndugu zangu?
Hawataki kuwa na mashaka mashaka kama ile ya mchezaji wao wanamuita Mashaka Mashaka.
Tumeusikia vizuri kabisa. Valentino Mashaka, Valentino Mashaka, mshambuliaji mzuri tu, labda anaweza akatia mashaka upande mwingine.
Ela CHONI. CHONI. Eh?
Kabisa ni mwalimu tu namna ambavyo ataopti kutumia ni aina gani ya wachezaji ambao ataweza kuwatumia. Lakini kwa ujumla wake msemaji hawezi akaenda kukaa pale afisa habari kuenda kuzungumza na akasema tutakaangwa. Lazima atumie sentensi ya tutawakaanga regardless ni nini ambacho kitatokea kwenye pitch. Kwa hiyo directly ukitazama namna ambavyo mchezo ulivyo, ni mchezo mgumu na ni mchezo mkubwa Tanzania, ni mchezo ambao timu hizi zinaheshimiana sana, na ukitazama hata kwenye pitch wanacheza kwa nidhamu kubwa, kwa maana ya kwamba hakuna expectations kwamba kila timu ambavyo imekuwa ikicheza dhidi ya wapinzani wengine ndio hiyo display ambayo tunakwenda kuiona. Simba wamekuwa wakiforce attack, kulazimisha mashambulizi muda mwingi, wakicheza kwenye hafu ya timu pinzani, wakijaribu kutafuta kila njia kuweza kufunga bao, wakiacha wachezaji wachache kwenye eneo la ulinzi, wakiwa na wachezaji wengi kwenye eneo la ushambuliaji, kwa maana ya kwamba kuwa na numerical superiority au numerical advantage, kutengeneza idadi kubwa ya washambuliaji compared kwa idadi ya walinzi. Lakini unapokwenda kucheza dhidi ya Young Africans, top quality team ambao wana uwezo wa kupoka mpira kwenye eneo lao na wakawa na uharaka wa kwenda kushambulia, uwezo ukacheza aina ile ya football. Lazima watajaribu kuwa slow, kujaribu kuugawanya uwanja kwenye nyanja zote tatu, kwa maana ya kwamba eneo la ushambuliaji, eneo la kiungo kuweza kuzuia mashambulizi yoyote, lakini eneo la ulinzi ambalo huwezi ukaweka wachezaji wachache, kwa sababu kuna wachezaji ambao kwenye 2v1 situations wana uwezo wa out class. Kuna mchezaji kama Stephane Aziz Ki anaweza akapiga mbali, kwa hiyo huwezi ukaruhusu mazingira kama hayo. Young Africans na wao wamekuwa wakicheza vivyo hivyo, wakiwa wana force attack, wakilazimisha mashambulizi, lakini sometime kuna muda ambapo wanaamua kurelax, wanacheza kwenye rest defense, kwa maana ya kwamba wanacheza zaidi kwenye kiungo chao, zaidi zaidi wakipenda kufanya counter pressing, yani kwamba wanapopoteza mpira kwenye eneo la mpinzani hawarudi, wanakaa maeneo yale yale kuhakikisha kwamba kabla mpinzani haja rest, hajatulia, eneo lake la ulinzi, ile safe zone yake haijatulia, wanabaki pale kuweza kuhakikisha kwamba anafanya makosa na kuweza kuwini mpira. Lakini still unapocheza dhidi ya Simba, unapoona umepoteza, lazima uweze kurudi ku back up kwa haraka. Uweze ukaamua kubaki ku counter press kwa nyakati zote, kwa sababu unaweza ukabaki ku counter press ukapigwa mpira mrefu, Mutale yuko either upande wa kulia huko akaureceive mpira na uwezo wa kudrive, mmebaki wachache kwa sababu wachezaji kadhaa wamebaki kule ku counter press, mkajikuta kwamba mnapoteza. Kwa hiyo lazima kuwe kuna wachezaji kadhaa wa ku back up. Kwa hiyo sitegemei kuona display ile ile ambayo tumekuwa tukiona wakicheza na timu nyingine. Kutakuwa kuna nidhamu kubwa kuanzia kwenye eneo la ulinzi mpaka wanapokwenda kushambulia. Sasa kitakacho mata ni nani ambaye anatumia mbinu zake zitaweza ku work out, kuanzia squad selection, aina ya kikosi ambacho mwalimu anaweza kukiselect, kwa sababu tufahamu ya kwamba wachezaji hawa wanakwenda kwenye timu hizo wakiwa wametoka kwenye majukumu ya timu ya taifa. Kuna vitu vingi ambavyo mwalimu hajaviona ndani ya wiki hii, ndani ya wiki hizi mbili. Hafahamu mentality ya mchezaji, hafahamu mchezaji ana mahitaji gani kwa wakati huo. Kwa hiyo anaweza akaopt kumtumia mchezaji ambaye either amekuwa naye kuliko wale wachezaji ambao amekuwa akiwatumia mara kwa mara. Kwa hiyo shughuli itaanzia kwenye squad selection, who to start, who not to start. Unaweza ukaanza na mchezaji ambaye he is always good, he is always better, lakini kwenye wakati anatimiza majukumu yake ya kitaifa kuna namna ambavyo alidrop, kwa hiyo asikupe kile ambacho unakihitaji. Na baada ya squad selection ni game approach, ni namna gani ambavyo umekwenda ku approach mchezo. Unapo approach mchezo unaweza ukaathiri mbinu ya mpinzani wako. Kwa mfano, mpinzani amekuja na mbinu fulani, labda mimi nimekuja na mbinu ya kuwa na kasi, lakini anakuja kukutana na wewe ambaye ukiwa na mpira kwenye eneo lako hauachi, unakaa nao, unacheza kwenye rest defense. Ni namna gani atakuwa na kasi wakati mpira haumiliki? Kwa hiyo tayari umeisha athiri mbinu yake, ikampelekea na yeye either aweze kubadilisha approach, mwalimu atazame kubadilisha mchezo wakati unaendelea, kufanya transition at the end, uweze kumwin, acheze kwenye rhythm yako, uweze kupata kitu. Kwa hiyo hata na namna ambavyo walimu watakuja kwenye namna ya huo mchezo, lakini at the end of the day kitakacho matter still ni determination, kwamba umepata nafasi, namna gani ambavyo unaweza kuzitumia nafasi ambazo umezipata.
Maoni yamekuwa mengi toka enzi na enzi ya dabi hii kuanzishwa. Nini ambacho sasa hivi mnaona kuna hatua imeongezeka mbele ama kuna hatua moja zaidi imepigwa kwenye dabi hii? Kuna ule uswahili mimi naona pengine umepungua.
Kabisa.
Umepungua uswahili kwa kiasi kikubwa sana. Joto kwanza la dabi ni kubwa, limekuwa kubwa kadri siku zinavyozidi kwenda mbele. Ukitazama kila mtu anautazamia huu mchezo na anauzungumzia kwa mapana yake. Lakini pia kuna kuwa na stori ambazo mara nyingi kipindi mchezo huu unakaribia unakuwa ukizisikia hapa na pale. Mara ni kipindi cha mvua, sijui mvua imenyesha fulani ataweza kushinda. Mara ni ukitazama labda ni tarehe fulani, tarehe hizi hawa wanashinda. Sijui mechi huwa inachezwa Jumapili, Jumamosi, wakicheza Jumapili muda hii hawa wanashinda. Ukifuatilia kwa sasa hivi usikii story kama hizo. Kila mtu anaamini kwenye quality, kwenye timu ambayo ni bora. Yaani zile nyakati za kipindi kile kwamba dabi haina mwenyewe, mara dabi inachezwa usiku, huko tunakuja kuona ushahidi, ni mambo ambayo yamekwenda yanapotea kwa sababu either ya utandawazi, watu kuweza kuelimika na kuweza kuendelea kusikiliza na kuweza kuwa na ufahamu mkubwa juu ya mpira wa miguu. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi nakisifu. Ukitazama mpira kila sehemu ambapo wanazungumza wanazungumzia quality, na kuna nyakati ambazo ilikuwa kwa mfano unaweza ukawa wewe ni shabiki wa timu fulani, lakini bado unajipa upato, yani unazungumza mpaka mishipa inakutoka kwamba timu yangu itashinda, ili hali ukiwa unaamini kabisa kwamba nikimtazama mpinzani wangu ni bora. Lakini kwa sasa hivi na hilo jambo limetoka, watu wamekuwa wakitazama wakiona kwamba ile timu kwa sasa hivi quality yao ni nzuri, lakini this is football. Timu inaweza ikawa na quality nzuri au iliyo bora, lakini still ikaja kwenda kwenye mchezo baada akapoteza kwa timu yoyote ile. Kwa hiyo kumekuwa na hiyo belief ya kuamini kwamba yule ni bora, tunakwenda tu kutazama mpira wa miguu, lolote ambalo linaweza likatokea. Lakini hii dabi kitofauti ambacho inacho, mara nyingi tunapoingia kwenye dabi huwa tunakuwa tuna timu moja ambayo inaonekana ni bora, nyingine ni inaonekana bado hawana ubora huo wa kuweza kushindana na mpinzani. Lakini mimi nikitazama dabi hii ni mchezo ambao ukiwatazama Simba ambao kidogo kwenye mechi za hivi karibuni walikuwa wanaonekana hawako bora mbele ya Young Africans, kwa sasa hivi wamekuwa bora. Yani wachezaji ambao waliokuwa nao wana ari, wana morali, wana uhitaji wa kucheza, yani wanashawishi ndani ya kiwanja. The same applies to Young Africans, quality ya mchezaji mmoja mmoja ni kubwa na ni bora. Kwa hiyo kila shabiki au kila mtu anakwenda kwenye kiwanja akiamini kwamba lolote linaweza kutokea. Na hata ya matokeo ya hivi karibuni Young Africans wamekuwa wakisuasua wakipata matokeo ya bao 1-0, haiwezi ikawa justification, lakini still kuna namna ambavyo inawapa moyo timu pinzani ambao walikuwa wanaamini, let's say Young Africans, kwa namna ambavyo jicho lilikuwa, kila mtu ambavyo alikuwa ana believe tungekwenda kwenye msimamo wa ligi hapa ameshinda 5-4 5-4, ingekuwa kama kuna ile shock ya kwamba lakini ile hali ambayo wamekwenda kama wanachechemea kidogo imewapa nguvu timu nyingine. Kwa hiyo ukiweka kwenye mzani, kwenye kubalance, ni kama ni dabi fulani ambayo ime level up, ni swala tu la nani atakuwa bora kwenye mchezo wenyewe kuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo we expect kati ya mchezo bora kabisa ambayo tumewahi kushuhudia wa dabi tarehe 19.
Chisano, hatujasikia malalamiko yoyote kutoka kwa meneja Walter Harrison ama kwa Ahmed Ally wakati wanazungumza kuelekea dabi hii ya Kariakoo. Hajasikia kelele zozote mpaka sasa. Kila mmoja akizungumzia kwa upande wake kile ambacho kinaendelea kutoka kwenye timu husika. Picha inakujia kichwani kwako ni picha gani kuelekea kwenye dabi hii?
Wanasubiriana kwa hamu wote wawili, kwa sababu
Wanategeana manake.
kila mmoja anamtamani mwenzake, kwa sababu Young Africans anajua title contender ambaye yuko so serious this season so far ni Simba, na ukiangalia kwenye mazingira ya kawaida inajulikana kwamba Yanga akimfunga Simba anamtoa kwenye track za ubingwa, kwa sababu Yanga hatarajii tu Simba apoteze kwenye timu zingine. Mtu wa kwanza kumstopisha Simba anatakiwa kuwa Yanga mwenyewe. The same kwa Simba, wakati anaotaka ubingwa wa ligi, mtu wa kumsimamisha Yanga anatakiwa kwanza awe Simba mwenyewe, wala asitegemee michezo ya timu zingine zikicheza na Yanga. Kwa hiyo ni mchezo ambao Yanga na Simba kila mmoja ana hamu na mwenzake, kwa sababu Simba amedrop point kwa Coastal Union. Kwa hiyo Young Africans anajua akimfunga Simba kwenye mechi yao wanaokutana Jumamosi, maana yake kutakuwa na tofauti ya gap la alama 5 baina yao Simba na Young Africans. Lakini Simba anajua kama nimeangusha pointi 2 kwa Coastal Union, mechi ya Yanga nikishinda, maana yake nimerudisha alama zangu 2 na nimepata faida ya alama 1. Wakati huo Yanga atakuwa amedrop point 3 tofauti na mimi ambaye nilidrop point 2. Kwa hiyo kuna utofauti unakuja hapo, na binafsi nafikiri kwenye mechi hii ya Simba na Yanga wakati mwingine ukiwa mtu ambaye unafikiria sana nini cha kufanya, inawezekana ukawa unapata picha nyingi kichwani zinakujia, what if tumepoteza, what if tumetoa sare, what if tumeshinda. Lakini unajua kabisa response nzuri nitaipata mimi kama mchezaji wa Simba au kiongozi wa Simba ikitokea tumewafunga Yanga. The same kwa Yanga pia wanajua response nzuri wakitaka ili waipate kutoka kwa mashabiki ni waifunge Simba. Kwa hiyo ni mechi ambayo naiona kila mmoja anamtaka mwenzake, kwa sababu kiuhalisia hizi timu haziwezi kukwepana, na ndio starehe na ndio sikukuu ya mpira wa Tanzania. Wanapokutana Simba na Yanga ndio sikukuu ya kwenye michezo kwa Watanzania.
Yaani kuna watu ndo kama ligi yao.
Exactly, na ndio maana ukitaka kuamini hilo, inapokutana Simba na Yanga ni sikukuu ya kitaifa kwenye michezo. Dabi ya Yanga na Simba inachezwa kila siku kwenye maisha yetu.
Sure.
Yaani utamkuta mtu amekaa sehemu amevaa nguo nyekundu, atakwambia mimi huyu mtu mwenye nguo nyekundu siwezi kukaa naye sehemu moja. Mwingine anaweza akamwambia mimi sivai nguo nyekundu, mwingine siwezi kuvaa nguo ya njano. Yaani hao always wao mechi yao inachezwa nje ya uwanja. Sasa once wanapokutana kwenye uwanja, mechi imewakutanisha Yanga na Simba. Sasa watu yale matukio yao yote wanaenda kuyakusanya pale siku ya mchezo. Na mechi ikimalizika, mechi haijaishia hapo. Watu wanarudi mtaani kuzodoana yani.
Inaendelea.
Hata mechi ishe sare utasikia nimekosa kosa bwana, mmeponyoka bado kidogo. Kwa hiyo ni mechi
Au aliyesawazisha ndo anasemwa kwamba manusura afungwe yeye.
Kwa hiyo ni mechi ambayo mimi nikiangalia Yanga na Simba wote kila mmoja ana hamu ya kukutana na mwenzake. Ukiangalia kwenye msimamo wa ligi sasa hivi Simba wameanza vizuri kwenye msimamo. Young Africans licha ya kwamba walikuwa wanaonekana wanafunga goli moja moja, lakini ni timu ambayo imekuwa na mwendelezo wa kupata matokeo, hawajapoteza mchezo wowote. Na ukienda kuangalia kwenye uhalisia, Young Africans confidence kubwa kwao inatokana na namna ambavyo ukiachana na kuwa wao ndio mabingwa watetezi, lakini wana kikosi ambacho kina wachezaji waliokaa kwenye kikosi kwa muda mrefu. Ongezeko limekuwa la kiwango kidogo, Chama, Shadrack Boka, lakini ukiangalia wachezaji ambao wako upande wa Simba, ukimtoa Mohamed Hussein, ukimtoa Chemaloni, ukimtoa Shomari Kapombe, Ali Salum Katoro, Mzamiru Yassin, hawa wachezaji wengi waliokuja sasa hivi kina Jean Charles Ahoua, Ateba, Joshua Mutale, ukiangalia wachezaji kina Deborah Fernandez, wote ni wachezaji ambao ndio dabi yao ya kwanza kwa maana ya mechi za ligi kuu. Ukitoa mechi ya kukutana kwenye ngao ya jamii, kwa ligi ndio mechi yao ya kwanza. Kwa hiyo sio familiar faces kwenye mchezo, lakini wao pia wana shauku ya kuperform kwenye hiyo mechi kwa sababu wanajua ndio mechi inayotazamwa sana nchini, ndio mechi ambayo inazungumzwa sana kabla ya wao kukutana, na ndio mechi ambayo watu watazungumza sana baada ya mchezo kumalizika. Kwa hiyo nikiangalia utofauti unakuja kwa sababu Simba kwenye benchi lao pia wana kocha ambaye ndio itakuwa dabi yake ya kwanza anacheza na Yanga, wakati Gamondi ameshacheza dabi nyingi na makocha tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi imani yangu inaniambia mechi ya Simba na Yanga, regardless Yanga wanaonekana wako bora kuliko Simba kwa sababu wana kikosi kikubwa zaidi kuliko cha Simba, kwa maana kuwa na quality players wengi, lakini bado ni mechi ambayo sifikiri kama inaweza kuwa inatabirika kirahisi. Ni mechi ambayo wakati mwingine kwenye michezo tunasema quality inaamua matokeo, na mnapokuwa mnakutana Simba na Yanga na timu zenu zinasajili wachezaji wenye quality kubwa, then tunategemea hao wachezaji wenye quality kubwa wawe sehemu ya kuamua matokeo kwenye michezo mikubwa kama hiyo.
Sawa.